Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden ameionya Iran dhidi ya kumfuatilia anayegombea urais na aliyekuwa rais wa zamani Bwana Donald Trump. Washington imechukulia shambulio dhidi ya rais wa zamani wa Marekani kama kitendo cha vita, chombo cha habari kimeripoti. Donald Trump miongoni mwa wagombea urais nchini Marekani wamekumbwa na kashikashi za kutaka kupoteza maisha baada ya mashambulizi karibia mawili. Hata hivyo, kutokana na mashambulizi haya, Marekani imeishutumu Iran kwamba imehusika kwa kiasi kikubwa juu ya kutaka kumuua mgombea huyo wa kiti cha urais wa Marekani na rais wa zamani Bwana Donald Trump, jambo ambalo lilimfanya rais wa Marekani Joe Biden kueleza kwamba wakati huu Bwana Trump anapaswa kulindwa kama rais aliyekuwepo madarakani. Rais wa Marekani Joe Biden ameliambia Baraza la Usalama la Kimataifa la White House kuionya Iran dhidi ya kujaribu kutaka kumuua Donald Trump, gazeti la Washington Post limeripoti. Ujumbe ambao rais wa Marekani alitaka kuwasilishwa kwa Tehran ni kwamba Washington ingechukulia jaribio lolote la maisha ya mtangulizi wake au afisa mwingine yoyote wa zamani wa Marekani kama kitendo cha vita, gazeti hilo liliandika siku ya Ijumaa. Wapo ilimnukuu msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa Jean Savet ambaye alisisitiza kwamba Biden ameelekeza kila rasilimali kuhakikisha kwamba mteule wa chama cha Republican analindwa vyema na kwamba maelezo yake ya usalama yanapokea data za kijasusi kwa wakati ufaao kuhusu hatari zozote anazoweza kukabiliana nazo. Tunalichukulia hili kama suala la usalama wa kitaifa na wa ndani la kipaumbele cha juu zaidi, na tunalani vikali Iran kwa vitisho hivi vya ukatili, Savet alisema. Teheran itakabiliwa na madhara makubwa ikiwa itashambulia raia yeyote wa Marekani, ikiwa ni pamoja na watu wanaoendelea kuitumikia Marekani au wale waliowahi kulitumikia taifa hilo la Marekani. Ni kwamba watakutana na mkono mrefu wa Marekani. Mwishoni mwa mwezi uliopita, Trump alidai kwamba kulikuwa na matishio makubwa juu ya maisha yake kutoka Iran. Alisema kwamba majaribio mawili ya mauaji dhidi yake katika miezi ya hivi karibuni katika mkutano wa hadhara huko Pennsylvania mnamo Julai, kisha mnamo Septemba katika klabu ya gofu huko Florida, huenda au ikahusisha Teheran. Wapo ikinukuu vyanzo vinavyofahamu suala hilo, iliandika kwamba kwa sasa hakuna ushahidi unaohusisha Teheran na mojawapo ya matukio hayo. Kauli ya rais huyo wa zamani imekuja siku moja baada ya timu yake kutangaza kuwa walikuwa na mkutano na wawakilishi wa kijasusi na Marekani ambao waliwaonya kuhusu madai ya Teheran ya kutaka kumuua Donald Trump na kuzua machafuko nchini humo. Hata hivyo, gazeti la Politico lilisema siku ya Ijumaa kwamba ilizungumza na maafisa kadhaa ambao walidai kwamba juhudi za Iran za kutaka kumuua Trump pamoja na watu waliohusika katika mauaji ya kamanda mkuu wa jeshi la Iran Qasem Soleimani zilikuwa kubwa zaidi na za uchokozi kuliko ilivyoripotiwa hapo awali. Soleimani alifariki katika shambulio la ndege zisizokuwa na rubani za Marekani nje ya uwanja wa ndege katika mji mkuu wa Iraq, Baghdad, mwaka 2020 wakati wa utawala wa Donald Trump, na Iran ikaahidi kwamba italipiza kisasi. Hata hivyo, baada ya mashambulizi haya ya Trump, Marekani ikafikiri pengine kutokana na kauli hiyo ni wazi Iran imehusika kwa 100%. Baada ya Trump kujeruhiwa sikioni katika jaribio la kumua Julai 13, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Nasser Kanaan alisisitiza kwamba Teheran inakataa vikali pendekezo lolote kwamba imehusika. Iran imedhamiria kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Donald Trump kwa jukumu lake la moja kwa moja katika uhalifu wa kumua Jenerali Qasem Soleimani, Kanaan alisema. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni kile ambacho rais wa Marekani Bwana Biden anaieleza Teheran kwamba endapo itajaribu kutaka kumuua rais huyo wa zamani wa Marekani, lakini pia mgombea wa kiti cha urais kwa wakati huu, basi uifahamu kwamba itakutana na mkono wa chuma. Na Bwana Biden anasema maombi ya Donald Trump ya kutaka usalama wa ziada ukiwemo usafiri wa kijeshi yakubaliwe kutokana na majaribio mawili ya mauaji dhidi ya mgombea huyo wa Republican. Lakini pia ameeleza kwamba Trump anapaswa kupewa kila kitu kinachohitajika ili mradi hatauliza, ili mradi tu alindwe vya kutosha.
Hata hivyo, kampeni ya Trump wakati huu karibu imekuwa ikiwasiliana na ikulu ya White House na huduma za siri kutafuta mali ya kijeshi kwa ulinzi wa ziada, na kulingana na ripoti nyingi za vyombo vya habari vya Marekani inaeleza kwamba Rais Joe Biden ameagiza idara kumpa kila kitu anachohitaji kwa ajili yake, kana kwamba alikuwa rais aliyeketi. Alisema kwamba mpeni vyote anavyovihitaji, ikiwa inafaa ndani ya kitengo hicho ni sawa, lakini ikiwa haifanyi hivyo haitakiwi, rais wa Marekani Bwana Biden alieleza. Ombi la jeshi ni pamoja na ndege na magari ya kusafiria ya Bwana Trump kati ya hafla ya kampeni na vizuizi vya ndege vilivyopanuliwa juu ya nyumba na mikutano yake. Na hii ni kutokana na ripoti katika gazeti la New York Times na Washington Post pamoja pia na CNN ambazo zimeeleza hayo, wakisema wakati huu kampeni za Bwana Donald Trump ni kampeni ambazo zina ulinzi wa hali ya juu, na ni kutokana na kile alichokizungumza Rais Joe Biden, na lengo kuu ni kumlinda rais huyo juu ya majaribio ya kutaka kumuua. Na ikumbukwe kwamba mwaka 2020 yeye akiwa rais, wakati Qasim Soleimani miongoni mwa makamanda wa juu kabisa nchini Iran alipokuwa Iraq aliuawa katika utawala wake, na Iran ikaahidi kwamba italipiza kisasi, na hivyo majaribio ya kutaka kumuua yanahusishwa moja kwa moja na Iran. Basi endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.